Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Kampeni siku mbili kabla ya uchaguzi, imenichukulia muda kuizunguka Tarime, kumbe ni kazi ngumu sana. Sijawahi kuona kampeni ngumu kama hizi. Hata zile tunazopambana na wapinzani, kumbe huwa zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo huwezi kuumia kiasi hicho. Mimi mwenyewe nimeumia sana. Hata kumbe ukitembea kwenye gari lazima unaumia na maumivu makali mwilini mwako. Vile vile na nyie vile toka jana mpaka sasa hivi nafikiri nina usingizi, natakiwa kupumzika. Na mimi nilikuwa nahitaji tuweze kukutana pamoja, tushukuriane wote kwa pamoja, kwa sababu hawa ni wana CCM. Katika kura mlizonipa, sijui aliyenipa kura na ambaye ameninyima kura. Ina maana wote wamenipa kura. Hata mimi Sosi nimempa kura, ndugu yangu nimekupa kura, na Malema nimempa kura. Kwa hiyo hiyo ndio sera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ukipata hata mmoja wanasema na wewe ni mpiga kura, wanasema unajua ile moja ilikuwa ya kwangu. Wajumbe, mimi nawashukuru sana. Lakini nilikuwa nahitaji siku tuweze kukutana pamoja, tukae tugonge cheers pamoja kwa sababu ya mafanikio tulionayo. Maana mmeniamini kwa mara nyingine, inatakiwa tukae na sherehe pamoja. Ndugu zangu, kwa sasa hivi ndani ya CCM, hata kama una chuki na mtu, inaweza kukuleta pamoja, ikakwambia shikana mkono, mkashikana mkono yakaisha. Hivi mtu mnachukiana naye mmeshikana mkono, kuna jingine linabaki? Kwa hiyo mimi niwaombe, sina shida na mtu yoyote, hata kama umenipinga kwenye kampeni hizi, basi kura ni siri, sijui kama ulinipa kura. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hakuna mimi naweza kumfikiria mtu yeyote kwamba kuna tatizo na mimi. Wote tuungane. Siasa inahitaji watu. Yaani tukiendelea kujengeana chuki tutakuwa na mapungufu fulani. Mimi nakuhitaji wewe na wewe unanihitaji mimi. Tukichukiana basi tunaweza kukosa nafasi ya kushirikiana. Lakini mimi nawapongeza, nawapongeza, nawapongezeni sana. Ningewaachia ili muweze kurudi na magari ambayo mlikuwa mmekuja nayo. Tutakaa tupange na nyie siku ya kuweza kukutana kulingana na sababu ambazo nimewaeleza hapa za ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi sipendi kuongea uongo na sijui kuzungumza uongo. Mimi napenda kuzungumza ukweli. Nikikwambia unga haupo, nilikuwa sijaandaa kabisa kabisa. Maana nilijua hii mikakati na makabiliano haya, huenda wana CCM wameshachoka na mimi, wanaweza wasinipe kura, nikasema vipi unaandaa unga, nani anaenda kula? Sawa ndugu zangu? Lakini ng'ombe wako kule nyumbani kwangu wanakula majani, utachagua wa kuchinja, utachagua wa kuacha. Sawa? Tatizo la mboga kwangu mimi halipo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru tena, narudia kuwashukuru sana. Niwaombee safari njema kule mnakoelekea. Mungu awatangulie.